La The Nation kuna story pale, how a woman found herself in CRB over loan by house help.
Yes. Okay.
Unanipata?
Okay.
But
Okay.
it is something that I want to talk about.
All right.
Hii mambo ya kuchukulia mtu SIM card na ID namba yako.
Okay.
Unajua yule ni mtoto wako, unataka kuanza kumtumia pesa, so hajahitimu, so anakwambia hiyo ni jina ya mama yangu.
Okay. Ndio. Ndio.
ID ni ya mama yangu.
Ndio, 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 ndio.
Unanipata?
Ndio.
Sasa huyu house help ndio hakuwa na ID.
Ndio. All right.
Yule mdosi wake akamchukulia, akamfungulia line ya Mpesa, ndio akwe akimwongelesha, alimchukulia SIM card ndio akwe wakiongeleshana mambo ya pale nyumbani, kitunguu imeisha, gasi imeisha, nini imeisha, nini imeisha.
Ndio. Ndio. All right. Okay. Yes. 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 Unajua, even as you speak right now najaribu kufikiria sana ni nani ambayo imemchukulia SIM card. Nashukuru Mungu hakuna mtu nimemchukulia.
Fikiria sana, fikiria sana, fikiria sana.
Yes.
You know why?
Yes.
Walipokosana na huyu mfanyikazi, wafanyikazi ukuja huenda, ukuja huenda.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza ni vizuri kubadilisha wafanyikazi sana sana, akianza kujuana na watu wengi pale mtaani, akipita tu, oh, auntie, auntie, auntie.
Ndio. Pale mtaani. Ndio. Ndio.
Basi kuna vitu ambayo inafaa ufanye ikifika pale, nitakwambia hiyo baadaye.
All right.
Oh, what time do you have to change your house help?
All right.
Mwakideu, huyu house help aliingia akafungua branch, akafungua Tala, akafungua Okas, akafungua zote
Okay. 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 M-Shwari akakopa, KCB M-Pesa akakopa.
yote,
Goodness heaven.
na akatupa ile SIM card na akawachana na hiyo mambo, na hayuko na huyo mama tena kwa maisha yake. Huyu mama akaenda kuitisha loan, akaambiwa hawezi pewa loan. Why?
Yaani mtu una madeni na ulipi.
Wewe ni mtu una madeni na ulipi. Tala wanakudai, branch wanakudai, Okas wanakudai, Mshwari wanakudai, KCB Mpesa wanakudai, Wesesa wanakudai.
Mama yangu.
Akasema lini? Hizi ni vitu hata sina kwa simu yangu.
Kwa simu yangu sija download,
I've not in the downloaded.
sijawahi kuzitumia huduma zao.
Sijawahi kutumia. You can imagine. Na hivyo tu kabisa, na akanyimwa loan. So fikiria sana mtu mwenye unafungulia, unanunulia SIM card. Sana sana wazazi wenye wamefungulia watoto wao, waongeleze kabisa. Una yule yule mtoto wako ako sijui wapi, so umemchukulia M-Pesa na jina yako, atachukua maloan na itakuwa kwa jina yako, and it will block you from so many things.
Because unajua mama yangu. Ndio. Kabisa.
There's a time inafika pahali sasa house help lazima aende nyumbani kwao atafute kazi kwingine, mumemalizana.
Wow. Ndio. Okay.
Unajua house help ni kama mtu mwenye yuko ndani ya familia yako kabisa, na inafaa aheshimu siri za ndani za nyumba, unanipata?
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Na awe part and parcel.
Ndio.
Yeye ndio mtu wa kufunika uchi wako kabisa.
Ndio.
Unajua wengine wamekuja magaidi na wakora mpaka sasa siku hizi nyumba kwako tu unadhani uko kwa bank.
Ndio. Ndio.
Watu wameweka CCTV kila pahali, kila pahali.
Kwa nyumba yake kabisa.
So yule house help anafanyaga kazi na wasiwasi nini, ana ile raha.
Kweli. Kweli. Kweli.
Na pia sasa wao ndio walisukuma wengi kufika pale, mambo ya kupiga watoto nini.
Kweli. Ndio, ndio.
Sasa ile mbaya kabisa ni ile sasa ukitoka watu wanaletwa kwako nyumbani, unanipata?
Ndio.
Wanaleta watu kwako nyumbani kabisa. If people can call you here and tell you their experience na house help, utatoroka. Na kwa wamama, siku utaona house help ameinama hivi anapiga duster na amevaa thong, bas huyo sasa ni bibi kama wewe kwa hiyo nyumba.
Oh Lord.
I'm not lying to you. Signs and symptoms kwa sasa wakati yake imeisha. Thong!
Eh. Ah.